Katika kitongoji cha Ndumberi nje ya Nairobi, Jane Wairimu anauguza majeraha mabaya ya kupigwa na mumewe baada ya ugomvi kuzuka baina yao.
Tunaargue, akaniambia we kazi yako unaniongelesha vibaya na unatamanio na sasa hizo tunatembea barabarani, tumetoka kwa club tunatembea kwa barabara. Sasa saa hizo hivyo akatoka akakuja akachukua mbao. Akaniambia itabidi nikuue ama uvunjike, utakuwa unakaa kwa nyumba. Utakuwa unakaa kwa nyumba, ukunie kwa nyumba, ufanye kitu yote kwa nyumba. Akanigonga, nikaweka mkono. Kuweka mkono akanigonga ingine nikaanguka chini.
Wairimu amehifadhiwa katika mojawapo ya nyumba tatu salama zinazoendeshwa na shirika la Usikimye, shirika linalowasaidia wanawake waliodhulumiwa kwa kutoa huduma za matibabu baada ya uokoaji na usaidizi wa kisaikolojia kwa waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia na pia kuwapa makazi salama.
Maisha ni ya kudhulumiwa hivi na wanaume. Afadhali ujikalishe, ukuwe independent, ujitegemee tu ukiwa mwanamke. Kuvumilia, unavumilia, unasema ati wacha nikae nitulie, huyu mtu atabadilika. Inaenda kama inakuwa mzito zaidi. Kama mimi sikuvumilia kwangu, singekuwa nimevunjika mguu, singekuwa na chuma hapa, ningekuwa nishatoka na nikaenda. Sasa sikutoka, sikuenda, ona niko wapi. Pengine hata nikazidi kuvumilia zaidi, hata anaweza end up kuniua.
Njeri Migwi ni mwanzilishi wa shirika la Usikimye, anasema alianza shirika hili baada ya kuona wanawake waliodhulumiwa wanasahaulika.
Naweza kakwambia kwa hao wanawake 400 tuna kesi tu labda 30. Unapata saa zingine hawapati haki, unaenda kwa polisi au hawachukulii maanani mambo yako, ama unaambiwa rudi nyumbani, ni mambo ya kijamii. Haya, ukiweza kupita polisi pia hospitali pale, ama pia ukienda kotini. Alafu maana kesi zinachukua muda mrefu sana, watu wanakosa kutilia mkazo, wanaachilia. Yani unapata tu vikwazo vingi vingi sana zinafanyika, na pia watu kuona, si unaonanga Kenya tunasemanga aje, watu wawili wamejifunikia blanketi moja, mambo yao hauyawezi. Pia naona tukizidi kusema hivyo, inabidi tu mtu anarudi kwake, anaendelea kufinyika, kesho kutwa mnapata aliuliwa.
Msimamizi wa nyumba hizi salama Terry Muia anasema wanawake wengi waliotafuta hifadhi katika baadhi ya nyumba hizi, asilimia kubwa huwa na msongo wa mawazo, fikra za kujiua na hata kuwatupa watoto wao.
Tunazopitia ni kama za wanawake hawa, wengi wao hawakuwa na kazi za kufanya, they were housewives. So kuanza tena maisha ama wakati walipotolewa, walipofukuzwa, hawakuwa na uwezo wa kujisimamisha. Sasa wanabaki wako desperate to start up again. So wengi wao wanakuja na stress mingi, kwa sababu unapata kama wamefukuzwa pamoja na watoto wao, watoto wameacha shule, huu mama hana mahali pa kuanzia, yani ako just like ako distressed kabisa.
Na licha ulimwengu kuadhimisha siku ya wanawake duniani, Njeri anasema bado hakuna cha kujivunia, kwani wanawake wanazidi kudhulumiwa licha ya nafasi zao katika jamii.
Yeah. Aki, and wacha nikwambia, there are so many women, aki, who are suffering in silence.
Bado tuna kazi. Sioni jambo la kujivunia wakati mwaka jana umepita wasichana elfu ngapi walikuwa na mimba, wasichana wadogo, watoto wako na mimba, bado wamama wanakufa, bado watoto wanadhulumiwa, bado tuko na kazi kubwa sana ya
Visa vya dhulma dhidi ya wanawake sio jambo geni nchini Kenya. Visa hivi sasa ni janga la baadaye linalosubiri kulipuka iwapo mikakati ya kuvikabili haitawekwa. Wanawake wengi sasa wanahifadhiwa katika nyumba salama na pia kuwezeshwa ili kuanza maisha upya baada ya kuuguza majeraha. Na licha ya changamoto zinazowakabili wanawake kote duniani, siku hii pia hutoa nafasi na fursa muhimu kwa wanawake kuadhimisha mafanikio yao katika nyanja mbalimbali. Uba Abdi, VOA.
Shukrani Ubabdi kwa taarifa hiyo, na nikutakie heri ya sikukuu ya wanawake.